Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amezindua madarasa mawili ya masomo ya kompyuta katika skuli mbili tofauti hapa visiwani Zanzibar, ikiwa ni skuli ya sekondari ya biashara iliyopo Mchina Mwisho, mkoa wa Mjini Magharibi, na ile skuli ya sekondari ya Hasnu Makame iliyopo Kibuteni, mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa Waziri Simai amesema madarasa hayo maalum yenye kompyuta zilizowekewa mfumo maalum wa intaneti ujulikanao kama Launching of Internet in a Box utasaidia kukuza ufahamu na ufaulu wa wanafunzi hao, kwani ni moja kati ya njia muhimu ya kuwafundishia wanafunzi katika zama hizi za sayansi na teknolojia.
Mwenzetu Rauf na mke wake Shahin, yule mama mmemwona, wanatoka Uingereza. Ni watu ambao tumekuwa tunawasiliana kwa kipindi, na katika ziara kikazi nilipokwenda Uingereza tukakutana tukazungumza, akaniahidi ataleta kompyuta 100. Na akaniambia katika hizi kompyuta 100 tutafanya kitu kimoja, tunaweza tukaweka ndani bila kutumia mtandao, tunakuwa tuko offline, yani hutumii mtandao. Kuna kitu inaitwa internet in a box, yani unachukua taarifa zote unazifeed katika kompyuta moja, alafu mwingine utakuwa unapokea kutoka kwake. Mshanifahamu eh? Namshukuru mwalimu mkuu amesema kwamba mna shortage ya vitabu na katukumbushia. Ni kweli nalikubali hilo kama waziri mwenye dhamana, lakini sasa mkiweza kutumia tools hizi kwenye kompyuta, mna application nyingi sana ndani zitakusaidieni katika kudurusu na kujiongezea elimu na maarifa. Nimemwelekeza mwalimu mkuu kwamba mhakikishe sio zinakaa, wanafunzi wote mna haki kutumia zile kompyuta.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Simai amesema kompyuta hizo pia zinatarajiwa kuzinduliwa katika skuli ya biashara cha sasa huko kisiwani Pemba, sambamba na kumshukuru mfadhili wa mradi huo ndugu Abdul Rauf Abdul Karim kwa kusaidia serikali kupitia Wizara ya Elimu katika kuhakikisha wanafunzi hao wanapata elimu iliyo bora.
Kwangu mimi leo ni siku ya furaha kwa sababu yale maombi ambayo niliahidi na feli kwa mwezi wa 10 tulipokuja hapa, wanafunzi wengine mlikuwa mko kambi na mlinipa moja katika maombi ya mahitaji computers. Lakini nafikiria nichukue nafasi sasa kumshukuru pia ndugu yetu Rauf. Yeye ametoka Uingereza, nilikutana naye wakati nimeenda kule kikazi na tumekuwa tuna mawasiliano muda mrefu ili yeye aweze kutusaidia katika masuala ya ICT. Na moja yeye alikuwa anataka ni masuala ya computers. Zikafika hapa na wizara yetu ikasimamia pamoja kushirikiana naye pia, lakini mshukuru pia naye akazilipia pia usafiri wake pia. Mimi nikamsaidia katika njia ambazo unajua kuwapata watu ambao za kusafirisha. Zikafika ofisini nikamwambia hakuna mtu anaruhusiwa kuzigusa mpaka mwenyewe atakapokuja. Kwa Rauf amefika, ndio tukachagua skuli ambazo zitakazofaidika. Moja ni nyinyi hapa, kutoka hapa tunakwenda Kibuteni, na kwa upande wa Pemba itakuwa cha sasa. Kompyuta zote ambazo amechangia amezileta ndugu Rauf ni 100.
Aidha, naye mfadhili wa mradi huo ndugu Abdul Rauf Abdul Karim amesema ni matumaini yake kwamba wanafunzi hao watazitumia kompyuta hizo kama ilivyokusudiwa na kuzitunza.
I hope that you will use these computers well, you will look after them and get something from them, get some benefit so that we feel our work has not been wasted. Yeah? So when I come back next time, I want to see what you've learned. Okay? Thank you.
Nao walimu wakuu wa skuli hizo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sisi hatuna budi kusema kwamba tutazitumia kompyuta hivi ipasavyo na wanafunzi watapata nafasi ya kutosha kuweza kuzitumia na kujifunza. Mwalimu atakapotoa kazi, basi tutatoa nafasi wao waweze kwenda katika chumba hicho kwa ajili ya kupata mawili matatu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri na uongozi na msaada wa huyu Rauf kutoka Uingereza ambaye ametuletea msaada huu, na tunaahidi kuzifanyia kazi vizuri zaidi.
Wanafunzi wa skuli hizo wamesema wamefurahishwa na hatua hiyo ya kupatiwa kompyuta za masomo, kwani ni jambo ambalo linawapa faraja na kuahidi kuzitumia kama ilivyokusudiwa.